Mwadui FC ni miongoni mwa timu zinazotajwa katika kumbukumbu mbalimbali za mchezo wa soka hapa nchini. Historia inaitaja timu hii kuwa ilikuwepo tangu mwanzoni mwa miaka ya 1960. Katika kipindi hicho ilikuwa ni miongoni mwa timu kubwa hapa nchini iliyokuwa ikimilikiwa na mgodi wa Williamson. Ni umbali wa kilomita 29 kaskazini mashariki mwa mkoa wa Shinyanga, eneo lenye utajiri mkubwa wa madini ya almasi katika mgodi wa Mwadui.
Ndio timu pekee iliyokuwa ina uwezo miaka hiyo kuweza kusafiri kwa ndege, kusafiri kwa mabasi, kwenda kucheza nchini hadi nje ya nchi. Imekuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza kwa kipindi hicho ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza mpaka ilivyoteremka daraja mwaka 1986.
Umaarufu wa klabu hii ulienea ndani na nje ya mipaka ya taifa hili. Wachezaji wake waliyafurahia maisha ya enzi hizo. Adam Ellis aliyewahi kufanya kazi ya kutunza sehemu ya mapumziko ya wachezaji wa Mwadui FC enzi hizo, anauthibitisha ubora wa miamba hiyo ya zamani.
Mwadui zamani kulikuwa kuna timu kubwa ambayo ilikuwa inafahamika mpaka ilikuwa inacheza na mechi za kimataifa ambazo zilikuwa zinakuja kucheza na Taifa Star, lakini Mwadui kulingana na uwezo uliokuwa nao wakati ule ilikuwa inatuma ndege inakwenda kuchukua wachezaji na wanakuja wanapiga mechi Mwadui, then inawarudisha Dar es Salaam. Kwa hiyo Mwadui ni mgodi ambao unakuwa na historia nzuri ya kumiliki timu. Hii klabu imeanza muda mrefu, nafikiri kwenye mwaka 1948, na toka wakati ule ilikuwa inakwenda vizuri na ilikuwa inasimamia masuala yote ambayo yanahusiana na mgodi wa Mwadui. Ilikuwa ikifanya function zake zote hapa, hususan zile za wacheza mpira wa timu ile ya zamani. Timu ya Mwadui zamani kulikuwa kuna wachezaji, kwa mfano walikuwepo Deus Kapandila, alikuwepo Joseph Mbelwa, alikuwepo Chia Masonga. Ni wachezaji ambao wamecheza mechi mpaka mechi za Taifa Star.
Mimi naitwa Paulo Kabeke maarufu kwa jina la Pondamali hapa Mwadui. Wakati ule sisi tunacheza mpira, kwanza tulikuwa hatulipwi. Ni kwamba tulikuwa tunapenda tu mchezo wa mpira na tulikuwa tunacheza kwa kujituma. Tunajituma kweli kweli kwa sababu mpira unaupenda, ili upate sifa unataka uonekane, upangwe kila mechi. Kwa hiyo tulikuwa tunajituma sana enzi hizo.
Mwaka 1994 kampuni ya Williamson ilipita katika wimbi la mabadiliko ya kiuongozi na hatimaye kampuni hiyo ilipata mwekezaji ambaye pamoja na yote hayo alielekeza mipango yake katika mambo mengine na kuzifuta zama za utawala wa timu hii.
Stakeholder waliochukua mgodi kipindi hicho waliweka sana akili yao kwenye ujenzi wa mgodi, kwa hiyo wakaiacha timu. Kwa hiyo timu ikapotea kidogo kwenye ulimwengu wa mpira.
Mwadui iliibuka upya mwanzoni mwa miaka ya 2000, mara hii ikiwa chini ya kocha mzalendo Jamhuri Kihwelo almaarufu Julio.
1999, 2000, 2001 na kuendelea. Hapo ilianza upya kushiriki katika ligi ndogo ndogo huku za vijijini, ligi daraja la 4, ligi daraja la 3, la pili, ikapanda hadi ligi daraja la kwanza, hatimaye katika msimu huu kwenye Vodacom.
Haikuwa kazi rahisi kwa Jamhuri Kihwelo kuirejesha timu hii katika ramani ya mchezo wa soka. Alilazimika kuunganisha damu changa na wale wenye uzoefu wa kutosha, akiwemo Othman Idi Chuji, Kelvin Sabato Kongwe na Paul John Nonga. Mwadui ni timu iliyokuwa inatajika pakubwa kwamba iliimarika kiuchumi na hata baadhi ya safari zake za ndani ya nchi ilikuwa ikifanya kwa kutumia usafiri wa anga. Isivyo bahati, timu hii kwa sasa haipo tena katika ramani ya mchezo wa soka hapa nchini. Hassan Mvula na makala za Wahenga.